Zanzibar inajiandaa na fainali. Kwa hiyo timu inaendelea na maandalizi yake na tunaamini matakuwa maandalizi mazuri ambayo yatatusaidia kupata ubingwa.
Ali, kwa kumbukumbu zangu ni mara ya kwanza unachukua ubingwa mbele ya mtani. Kwa kumbukumbu zangu sidhani kama niko sawa. Je, kuna ugumu kiasi gani na furaha kiasi gani kuchukua ubingwa mbele ya mtani wako? Umemfunga, lakini ndo mechi ambayo ilikuwa inaamua wewe kupata ubingwa.
Ya, nafikiri tumekuwa tukichukua ubingwa mara zote na yeye akiwemo. Ila safari hii kilichoongezeka ni kwamba mchezo wa mwisho ambao tulikabidhiwa kombe, yeye pia alishiriki kwenye huo mchezo. Ni jambo kubwa kwetu sisi na limetufurahisha kwa sababu sasa hawatakuwa na nafasi ya kuzilaumu timu ndogo, kwa sababu na wao walishindwa pia kuizuia Yanga isichukue ubingwa siku ya mwisho. Ndio tumemaliza ligi ni Dodoma, Ken Gold, nani wengine wangetupa lawama kwamba mmeshindwa kuwazuia. Sasa watu wadogo walikaa pembeni, akapanda yeye mbele na tukamshona na yeye. Kwa maana yake hakuna ambaye aliweza kuizuia Yanga isichukue ubingwa msimu huu.
Wanasema dabi inapokea.
Bila shaka katika kumbukumbu zangu nadhani wewe ndio utakuwa afisa habari mwenye medali nyingi. Hii kwako ikoje na unawaambia nini maafisa habari wengine ambao labda walikuwa wanakuchukulia poa?
Kwanza ni kutoe shaka, haujakosea kwenye rekodi, hakuna msemaji aliyepata medali nyingi zaidi yangu mimi. Hiyo ipo kwenye rekodi kabisa. Ukifanya michuano yote ukijumlisha, mimi ndo nina medali nyingi kuliko wote. Maana yake sasa mimi sio mjanja kuliko wengine. Wala nisikufuru Mungu kusema kwamba mimi ni mjanja sana kuliko wengine. Mimi nimekuja kwenye nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kuibariki klabu. Kwa hiyo na mimi ameniweka kwenye hizi nyakati ambazo baraka zimekuwa nyingi. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka sasa ndio nitakuja kuzihesabu na nitakuja kuwaonyesha.
Kwa sababu haujui idadi ziko ngapi.
Ah, ni nyingi shehe, sijui idadi ni ngapi.
Unatoa funzo gani kwa maafisa habari wengine wanaokuja, wanaoanza au wenye malengo?
Waache tu unafiki na ubinafsi. Waache unafiki na ubinafsi. Unajua hizi kazi ukiwa limbukeni unakuwa mbinafsi, unakuwa mnafiki. Ukiwa mtu wa kawaida unaishi kawaida na Mungu anakubariki.
Hamza, popote ulipo njoo hapa. Hamza, njoo kwenye tenti.
Ukishakuwa limbukeni tu unaingia kwenye ubinafsi, na ubinafsi unakupelekea uwe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka watu wote.